Hapa Central ya Clouds TV imesheheni tele tele tele. Anodi akisogeza kamera zake akaonyesha, mtaona namna gani ambavyo tumejaa, lakini yote ni heri na baraka ya Kitivo kuona watu mbalimbali na kuwapa michongo na kuwapa nafasi pia ya kuja kuongea kile ambacho wao wanakuwa wanahisi kwao ni sahihi kuweza kuongea. So kawaida tunawapa pia platform ya kuweza kuzungumza pamoja nasi. Basi tunaenda moja kwa moja kwenye torch, na leo ni michongo take away, ambapo Makachero tunazungumza na baadhi ya wahitimu wa vyuo vikuu mbalimbali nchini kwa tukijadili baada ya kumaliza miaka kadhaa ya masomo wanaingiaje mtaani. Changamoto ya ajira inafahamika na tegemeo la wahitimu wengi wa vyuo vikuu ni kupata ajira baada ya kumaliza masomo yao. Swali ni je, baada ya kutegemea tu kuajiriwa unawazaje kupambana na hali ya kitaa kupata michongo? Na je, michongo hiyo ni ipi ambayo unaweza kuipiga wakati unasikiliza ajira rasmi? Sisi Makachero hapa tuko na ndugu zetu wageni, yani wamesheheni jamani, naendelea kusisitiza wamesheheni. Umeona. Haya miao, naomba makofi ya wageni tafadhali. Karibuni sana. Hayo unaweza, lakini hakumwacha HK. Karibuni sana jamani. Ni furaha sana kuwa na nyinyi wasomi wa nchi hii.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Farani, sema kitu katibu.
No, niko na wasomi. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa naamini ni kwamba historia ya Tanzania imejengwa na wanafunzi hasa wa vyuo. Wameitengeneza sana historia ya Tanzania. Wakati Benjamin Mkapa anaenda Ikulu kwa Mwalimu, kwa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama sikosei. Ila alikuwa anaenda Ikulu kwa Mwalimu Nyerere na alikuwa mmoja kati ya waandishi wake. Kwa hiyo historia ya wanafunzi ambao wako vyuo vikuu wamekuwa ni game changers, ambao naamini mindset yao ni tofauti na sisi ambao tupo mtaani. Wao wanawaza kwa dunia mbili, dunia ya nadharia ambayo inazalisha practical. Kwa hiyo kuwa na wasomi kutoka vyuo mbalimbali, vyuo vikuu ni blessing ndani ya Central Clouds TV. Lakini sasa ndio tunasema kwamba sasa hivi tupo kwenye msimu, ukipita TikTok huko utakuta video za vijana wanatupa peni chini, wanatupa scientific calculators zile, wanatupa ID zile za chuo, umeelewa eh?
Ndani.
Of course sasa wamemaliza, wanasema bana turudi tena, tunaombea heri wasipate supplementary yoyote, sababu supplementary huwa inakata sana. Na mimi mmoja kati ya watu ambao walipatapata sana SAP, mimi pia nilikuwepo na nilikuwa siara wa SAP. Kwa umeona? Kwa hiyo bana tunaombea wanaenda kuhitimu. Sasa kwenye kuhitimu pale sasa wanasema education is what remains after one has forgotten what he learned from school. Yani ukishasahau ulichosoma shule ndio kile inayoitwa elimu yenyewe. Mtu sasa anakuuliza bana ile swala likoje? Unaanza kulielezea, ile ndio elimu yenyewe. Kwa sababu utasoma vitu vingi sana lakini utaondoka na kitu hichi kimoja. Kwa hiyo tukasema sasa baada ya chuo pale mwingine utasikia bana mjomba nitafutie kazi huko, mshahara sio chini ya milioni 2. Alafu sitaki vijijini, nataka mjini.
Wewe tena.
Sio, umeelewa? Tukawaza kwenye hiyo mindset kwamba baada ya kuhitimu chuo tunaenda kufanya kitu gani? Tunakabiliana nao vipi mtaa? Hakuna boom. Sio, umeelewa? Hakuna michongo. Kuna wakati mzazi anakuangalia, aliuza ng'ombe, aliuza kuku ili usome, alafu outcome ile haioni. Kwa hiyo kila mtu anakuangalia wewe. Mpenzi wako ulikuwa naye chuo, mmehitimu hapo chuo cha kodi au mmehitimu UD ardhi, yeye ameenda Sumbawanga huko ndani huko, wewe upo Bukoba huko, Karagwe huko ndani kabisa huko. Yani kama ni nchi mbili tofauti, kila mtu kwa upande wake, ni tafrani hapo kati.
Mjomba katibu.
Sasa ndo tukasema tunafanyaje?
Wanachuo karibuni sana. Kwa haraka haraka majina yenu tafadhali na vyuo ambavyo mmetoka, then tuendelee na mjadala wetu.
Asante. Kwa majina naitwa Aaron Joseph Masasi, ni muhitimu kama nilivyokwisha kusema, muhitimu kutoka chuo cha kodi, ni mwanakodi, nimesomea degree ya usimamizi wa kodi na forodha kutoka chuo cha kodi.
Karibu sana.
Asante sana.
Malkia.
Nashukuru sana. Majina yangu ni Ana Kifaluka, ni mhitimu mpya kutokea Chuo cha Kodi. Nimesomea degree ya usimamizi wa kodi na forodha.
Wewe ndugu yake na Gladness Kifaluka?
Yes.
Au majina yanafanana tu?
Ndugu.
Okay.
Kwa jina naitwa ndugu Swaibu Zuberi, ni mhitimu kutokea Chuo cha Tumaini Dar es Salaam, lakini nitaomba Kiswahili nisaidiwe vizuri.
We, sogeza hapa tukusikie vizuri. Ndio.
Kwa jina naitwa ndugu Swaibu Zuberi, ni mwanafunzi kutokea, ni mhitimu kutokea Chuo cha Tumaini Dar es Salaam. Sasa taasisi ya Kiswahili ingetusaidia, je, mhitimu yule aliyepata matokeo, maana sisi matokeo bado hatujapata, lakini tumeshafanya mtihani tu.
Wewe.
Okay.
Wewe ni candidate bado.
Malkia hapa.
Okay, asante. Naitwa Sia God Living, ni muhitimu kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Nimehitimu kozi ya mipango ya nyumba na miundombinu, tunasema Bachelor of Science in Housing and Infrastructure Planning.
Okay.
Asante.
Karibu.
Kwa jina anaitwa Miluni Awazi Byabato, ni mhitimu katika Chuo cha Kodi na nimebobea katika usimamizi wa kodi na forodha.
Mambo biabato hayo umesikia?
Wamejitambulisha vizuri. Hasa kwenye mjadala leo ni central takeaway. Tumemaliza. Tunaondoka pale, tume pass out the square, tunaondoka chuo. Point ya kwanza, tutaka watu tujue mindset zenu. Mmoja mmoja tu atasema yeye ameufikiria kwanza mchongo gani au nini ambacho anaenda kufanya baada ya kuhitimu. Kwa ule uhalisia, kwa picha ya uhalisia
Asante. Kwa haraka haraka kidogo tunasema inaita frustration kidogo.
kabisa, Msongo fulani.
Kwa sababu ukimaliza kuna debates nyingi ambazo unazifikiria, nirudi nyumbani, nibaki, nifanye nini? Kwa kidogo inahitaji attitude ya kutulia, kwa sababu ukipata takwimu kidogo kwa kutoka kwenye Wizara ya Fedha wanasema 2022 23 walisajiliwa wanafunzi kwenye 240,000 hivi. Umeona eh? Kwa sasa ukipiga mahesabu watu kama hao 240,000 wamemaliza, wameingia mtaani. Kwa hiyo ajira ni jambo ambalo ni gumu kidogo. Ajira ni jambo gumu kidogo kwa sababu hakuna sehemu ambayo wote mtapokelewa. Kwa hiyo ni baada ya kumaliza kidogo ni shida, lakini kwa mimi hapa kwanza, kwa sababu mimi nimesoma masuala ya kodi na forodha, jambo la kwanza ni kujiendeleza katika taaluma yangu, kwa sababu bado naona sijakidhi, nahitaji kuna vitu niwe navyo ili niwe na competent, ili nikija kwenye soko niwe competent zaidi.
Wewe sasa, wewe wazo lako sasa.
Kwa sababu mimi nitarudi tena shule.
Unarudi tena shule. Ambapo unaenda kusomea kitu gani?
Kwanza kabisa mimi nitachukua CPA.
CPA.
Kwa sababu mimi nachukua masuala ya kodi, kwa hiyo ni lazima niongeze na CPA, kwa sababu ukisema kodi lazima uguse na swala la accounting. Kwa hiyo nikiwanisha hivyo vitu viwili, I think itakuwa competent sana kwenye soko.
Well, nashukuru. Kama ambavyo inafahamika kwamba suala la ajira ni suala ambalo lina uzito na ugumu kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza nimeshajiwekea a mindset ya kukubali kwamba ajira hakuna. And as of that case, mimi nilivyojipanga, I have set my goals tokea nikiwa chuo. Yaani tokea nikiwa mwaka wa pili tayari nilikwisha kuanza kuset mipango yangu na kuandaa ni wapi ambapo natamani hasa kufika na ni wapi ambapo natamani sana kuwepo. Na kwa sababu hiyo basi nimekwisha kufanya applications nyingi tokea nikiwa chuo, na I am doing a lot of interviews. Hata hivi leo nimetoka pia kwenye interview ambayo ni namna ambayo inanisaidia nikikosa hapa basi niwepo sehemu fulani. Kwa hiyo I am doing as much as I can. Nimeinvest sana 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 a lot of my time back at school. Nilikuwa nafanya hivyo, na apply na apply na apply, lakini mbali na hicho pia nafanya biashara ndogo ndogo, nauza sabuni. Yeah, I hope I will make it.
Sabuni zako unazo na unaziuza eh? Mtandaoni au unaziuzia?
Nasambaza majumbani.
Sawa. Kwa kifupi mjasiriamali. Sawa.
Mi hadi saizi baada ya kuhitimu masomo yangu, by the way, mi nimemaliza By the way, mimi nimemaliza degree ya sheria katika chuo cha Tumaini Dar es Salaam, ambacho kinaitwa Dartu.
Wapi? Hapo eh? Ndio.
Sasa baada ya kuwa nimehitimu masomo yangu,
Dada, degree ya nini?
Ni msimamizi wa kodi na forodha.
Kodi. Degree ya nini?
Kodi na forodha.
Degree ya sheria.
baada ya kumaliza degree yangu ya sheria, fursa ambayo ninaiona ya awali kabisa ambayo nimeipambana kwa muda mrefu ya kufanya kazi katika kada yangu ya sheria, ambapo katika kufanya kazi katika kada ya sheria nimepanga katika kugusa sehemu mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine fursa hizo naweza nikazipata, ikiwepo mahakamani, katika taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Lakini kuna jambo moja kubwa ambalo mwanzo liliongea lakini kalitafsiri vyema kabisa, kuwa saizi hamna garantia ya ajira, lakini sisi kama vijana ili tuweze kupata uhakika kupata mafanikio kwa kile tulichokisomea, kwanza tusikalili. Tusikalili kwa nini? Kwa maana ya kuwa malengo hubadilika kulingana na mazingira. Kwa mfano sisi ambao tumemaliza, tumekaa chuo na maisha yetu ya elimu kwa miaka mingi sana, takriban 14 hadi 15. Tumekuwa tukisoma tu shule hadi chuo. Sasa tumemaliza. Tunapomaliza ili sisi tuweze kuziona fursa, basi ni lazima kwanza turudi mtaani. Kwa hiyo mimi utafiti wangu wa kwanza kuitafuta fursa ni lazima nirudi kwenye mtaa, kwenye ile jamii ambayo tunaishi.
Ambayo ni wapi utaenda?
Katika yaani ninapozungumzia mitaa hata hapa Dar es Salaam kuna sehemu kushuka chini.
Hapa hapa Dar. Najua utarudi kijijini kidogo.
Napozungumzia mtaa kuwa tumeshakaa sana katika level ya elimu, sasa tushuke chini kwenye jamii.
Kabisa.
Huku ndo jamii inazijua fursa zaidi.
Sawa.
Lakini malengo yangu ya awali ni kuweza kufanya kazi katika kada ya sheria.
Law school pale hautoenda pale mawasiliano pale.
Sasa wakati nazungumzia mwanzo nilikuwa nazungumzia katika swala la fursa. Sasa kwenda law school ni uwezo.
Aha.
Kila mwanafunzi duniani, japokuwa ni wachache ambao tunatofautiana na malengo ya kujiendeleza na kufika mbali. Kwa mwanafunzi ambaye ana uwezo, mimi nashauri kuwa kwa mfano sisi tunamaliza sheria, aweze kwenda law school, kwa sababu ukisoma sheria bila kwenda kusoma muhuri, tunaitaga unakuwa kama mshauri tu. Unakuwa mshauri wa mambo ya sheria. Lakini ili uweze kupata heshima ya kuwa wakili, lazima uende law school. Na kwa hilo kama ulinigusa, nilikuwa nimeliacha, lakini hata mimi nina malengo ya kwenda law school. Na sio law school tu, Mwenyezi Mungu kadri atakavyoruhusu utasoma masters, utasoma PhD, na malengo ya kumaliza kwanza kila kitu.
Sawa sawa. Dada hapo leo ndo umejua usipoenda pale law school wewe ni mshauri wa masuala ya sheria.
Okay, asante.
Imekaa vizuri.
Mimi tu kwenda direct kwa sababu ya kozi ambayo nimehitimu ya mipango ya nyumba na miundombinu. Tunapokuwa chuo kwenye miaka yetu minne, kila semester tunaenda in semester fields. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda kwenye mafunzo, tunafanya practice ya kile ambacho tunakisoma darasani. Inakuwa ni mafunzo ya siku 10, 9 hapo. Kwa hiyo tunaenda katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania kutokana na project ambayo inakuwa imeandaliwa. Kwa hiyo through hicho kitu, yale mafunzo ambayo tunaenda kujifunza kuanzia mwaka wa kwanza, semester 1, 2 hivyo hivyo mpaka mwaka huu wa 4, inakusaidia wewe uanze kuelewa kwamba nikiingia mtaani naenda kuanzia wapi. Na mimi hicho kimenisaidia kwa sababu nilivyoanza kuangalia mitandaoni fursa mbalimbali ambazo zipo za kozi niliyosoma, imenisaidia pia nijue wapi ambapo nitaomba kazi. Kwa hiyo so far nimesha apply kwenye baadhi ya ofisi ambazo I'm still waiting sasa kupata majibu, nasikilizia michongo. Lakini ukiachana na hilo pia mimi ni mjasiriamali kuanzia advance niseme ni kitu cha siku nyingi.
Ndio.
Natengeneza bracelets za kike na za kiume kama ile hii nimevaa.
Ah, unakuja nazo lakini unazo eh?
Nimevaa, yeah. Yes, natengeneza yeah, bracelets pamoja na zile pochi za dada za shanga na necklace pia.
Sabuni, bracelets. Baadaye watawatagi kwenye peji pale, peji zenu za biashara zile watawatagi.
Sawa. Yes, that is what I'm doing kwa sasa hivi, hichi kipindi ambacho unasubiria michongo, kwa sababu kazi zetu sio lazima ukae ofisini. Kwa hiyo unaweza ukaingia site, porini, mjini, popote. Ndio.
Ndugu yangu Byabato, tunarudi Kagera au tunakomaa town?
Naam. Kutokana na elimu niliyoipata pale chuo cha kodi, elimu ya kodi na forodha, nimeona nina shauku kubwa sana kufanya kazi mamlaka. Kwa hiyo TRA.
TRA pale.
Sasa nina ili
Sasa TRA pale ndo tunaingiaje sasa? Yaani
niweze kucompete na wenzangu itabidi niongeze elimu.
ndio.
Nimeona kabisa inabidi kwanza niongeze elimu kwenye CPA au CFPC, ni kozi ya Clearing and Forwarding Agent.
Kwa hiyo unataka ukaongeze tena ili urudi ucompete na wale.
Kaongeze. Kwa hiyo ni kwenye competition. Yeah.
Sasa ili la kuongeza elimu, kuongeza elimu, kuongeza elimu. Haya yote ni mazuri sana. Lakini mnapoitwa wasomi, kwa mfano sasa hivi wazazi nyumbani wasikia mwanangu amehitimu degree bana. Perception inarudi kwamba tayari huyo bwana kashajipata, ametoka kwenye mabawa yetu.
Kashajipata.
Mwingine mzazi mwingine atasikia, kwa mfano mimi nilivyohitimu baba akasema, sasa ni muda wa kuangalia wadogo zako sasa. Sio, umeelewa?
Aha.
Hiyo ndo perception ilipo kwamba mnapohitimu mitaa inawadai mafanikio. Sasa mimi nataka tuzungumze hapa, siombei, lakini sasa tunasema katika kipindi hiki walimu wanasahisha mitihani hiki, majibu hayajatoka, uzoefu wa kazi wanazungumza, wanasema ni miaka 5 angalau, uzoefu wa kazi miaka 5. Ukisikia fursa angalau uzoefu wa kazi miaka 5. Sisi hapa hatuna, si ndio?
Ni kweli.
Endapo sasa wanaoenda kusoma, kwa mfano serikali na kwa ikulipii tena, ni wewe mwenyewe uko sawa, unaenda kupambana mwenyewe. Maana yake unatakiwa uraise upate kipato. Tunafanyaje sasa? Kwa sababu hatupati bumu, hatupati chochote. Kama ulikuwa na bebi wako ndo kashaenda Mwanza huko ndani Misungwi. Tunafanyaje sasa kusustain hapa sasa, hapa kati hapa? Tunafanyaje? Kwa sababu wengi wanakuwa na frustration hapa kati, Wanachanganyikiwa, wanavurugwa kabisa. Sasa tuwape ushauri. Tunafanyaje?
Sasa kama nilivyokwisha kusema awali, nilizungumzia kitu kimoja kwa kuanza na upande wa watu ambao hawana uwezo, ikiwepo hata mimi kifedha, kwa leo hii tumemaliza chuo, lakini tumekaa kwenye maisha yetu ya elimu kwa miaka mingi sana.
Kifedha. 17 kwa aliyesoma degree kabisa.
Nawashukuru sana baadhi ya ndugu zangu hapa, hususan dada zangu, nimewasikia wameongea kuwa sisi tulianza kujiandaa tukiwa chuo.
Shule.
Hadi mimi nimeshtuka. Nikasema nilikuwepo wapi. Lakini hiyo imedhihirisha kwao kuwa silaha kubwa alionayo msomi maskini ni sifa zake mwenyewe.
Mwenyewe ndio.
Wameanza kujitangaza mapema. Sasa kwa sisi ambao tunamaliza chuo, uwezo hatuna wa kujiendeleza, lakini pia hatukutengeneza sifa mapema.
Amekutengeneza yeye, ndo hapo tupo.
Tunawezaje tukapata mafanikio?
Tunafanyaje?
Jambo la kwanza, kama mada yetu inavyosema, turudi kitaa. Kule kitaa kule unapopaona kule ambapo ndio ile jina linatumika kuwa kitaa, au watu wanasema kwenye jamii rasmi, kule ndio kuna fursa. Sasa changamoto ya sisi wasomi leo hii, tunapomaliza chuo tukifika kwenye jamii tunainua mabega. Kwa mimi ni msomi, mimi ni msomi, haiwezekani unaanza kutembea unatamba, lakini kumbe kwenye jamii kule watu wanaona fursa, lakini wanasema do, huyu hapa hajapata fursa tu, lakini kainua mabega. Tukimpa fursa si atatukanyaga juu ya vichwa. Lakini jambo kubwa, ili uweze kupata fursa zilizopo kwenye jamii, ni lazima ushushe mabega na uweze ukanyenyekea kwenye jamii ili iweze kukuonyesha fursa. Na jambo lingine ambalo sisi wasomi tumekuwa tukikosea zaidi ni kushindwa kujiamini. Tunashindwa kujiamini kwa nini? Leo hii msomi unakuta umemaliza chuo, lakini bado yani wewe unatuma tu ajira kwenye sehemu ili uweze kupata ajira, lakini wakati unasubiri zile ajira hautafuti alternative nyingine ya kujiendeleza na kusema watanionaje hao bwana, mimi ni msomi na vitu kama hivyo. Tuna aibu, tunashindwa kujiamini. Lakini mimi nipende kuwashauri wasomi wenzangu, wewe msomi, kwa kuwa umeshapita chuo na una vyeti vyako na una degree,
Ndio.
Shauri kamera ile pale.
Kamera hii hapo sasa. Mshauri wa masuala ya kisheria.
Napenda kuwashauri wasomi wenzangu, sisi leo hii ambao tumemaliza tuna degree zetu na tuna sifa zetu ambazo tumetoka nazo katika elimu zetu tangia tunaanza awali hadi elimu ya juu.
Ndio.
Tusiogope kufanya kazi yoyote. Kwa sababu gani?
Come on.
Sisi ile elimu yetu leo hii, hata sisi msomi, ukiona msomi anaendesha bodaboda, yule sio bodaboda. Yaani kuna siku tu yule msomi ataiacha ile bodaboda.
Kweli.
Yaani ukiona msomi anaendesha bodaboda ujue kuna mchongo anausikilizia.
Anasikilizia.
Sasa leo hii wasomi wengi tumekuwa tukishindwa hilo. Kwa wakati unategemea kupata fursa, Basi malengo yako yote na perception yako yote isiwepo kwa ili na nikipata fursa ndio nianze kutafuta maendeleo, bali rudi kwenye jamii, angalia zile fursa zilizopo kwenye jamii, zile zile fursa zilizopo kwenye jamii uzipambanie.
Kwenye jamii.
Na ili uzipambanie sasa kwa kuwa na moyo mgumu na moyo wa kimaendeleo kweli kweli, jiulize kuwa hawa ndugu zangu kwenye jamii hawajasoma, mimi naenda shule na mabegi wenyewe wapo, lakini sasa hizi nimerudi nimewakuta na nini? Basi unagundua kuwa fursa zile zile fursa ambazo mimi zitanitoa ndio ambazo ziliwatoa hawa.
Wow.
Hao.
Sasa cha msingi ni kuzipambania, kuwa wewe unapoenda kwao sasa wale jifanye kama hujui chochote. Wewe una malengo yako kuwa nimeshatuma vyeti vyangu, CV zangu kampuni fulani, lakini kwa sababu unashuka kwenye jamii, shuka kwa nidhamu, shusha
Shusha mabega.
Shusha mabega.
mabega, uishi nao vyema, basi waweze kuonyesha michongo.
Amezungumzia discipline. Ziza, nipe vitu. Naona upo na ndugu yako huko umetulia.
Niko na Byabato lakini natamani yani ni vile tu muda sio rafiki sana.
Ndio, ndio.
Lakini nashukuru wote, kila mmoja unaona kabisa anawish kuendelea kupambania ndoto yake, anawish kuendelea kuonyesha kitu gani ambacho anaweza kukifanya baada ya hiki ambacho amehitimu masomo yake.
Kabisa. Kabisa.
Ulikuwa unataka mimi nizungumze nini?
Of course mimi nilikuwa na swali ambalo nikahisi ungeliuliza, nikahisi. Lakini kwa sababu umeamua kuwa moderator mzuri
Na nikaamua hichi kijiti nikiache kwa sababu mwanzo siona nilikuwa shabiki yako na ndugu zangu.
kabisa. Of course. Sasa mimi nilikuwa labda na swali labda la mwisho kabisa kwa sababu ya muda wetu umekimbia sana.
Yeah, la mwisho kabisa kwa sababu leo tuna kitu kinaitwa Zogo Mchongo. Naombeni hii show muiangalie. Inaweza ikawa ndo njia ya nyinyi kwenda kupata michongo.
Labda unaweza ukaenda na idea yako. Unajua sasa hivi hapa sasa mimi sasa nilikuwa na jambo langu la mwisho.
Na.
Hizi umezungumza hoja nzuri sana kuhusu kutochagua kitu cha kufanya, kuwa humble kwenye mitaa na vitu vingine, which is okay. Sasa swali langu la mwisho kabisa. Tuna bili ambazo tunapaswa kulipa. Sawa eh? Tunatakiwa tulipe kodi, si ndio? Ya nyumba. Tunatakiwa tu kwenye interview twende na tuwe na nauli, si ndio? Tujimaintain wenyewe, tule tusife, maana kuna kula usife. Yaani tule tu tusife angalau mlo mmoja. Tunafanyaje sasa? Kwa tayari tumesoma lakini hatuna chochote tena. Tuna survive vipi? Mwenye wazo sasa kwa ajili ya wahitimu wengine. Jamani tumemaliza hatuna chochote. Lakini tunatakiwa tulipe kodi, twende kwenye interview, tutoe nauli, tutafute hela za bando kwa sababu dunia kiganjani. Tunafanyaje sasa wazo sasa? Tunafanyaje sasa kusustain maisha? Ndio swali langu hilo. Ili mwingine achukue tumalize.
Na ndio akijibu mmoja kwa niaba itakuwa vyema kabisa.
Au hata wawili au mmoja yeye.
Kwa sababu tuna dakika 2.
Kwa niaba yeye.
Mimi
Ni hayo asije
Twende.
nizungumze kwa ufupi kabisa.
akatusambaratisha.
Ndio.
Kila msomi amesomeshwa kwa gharama kuanzia la kwanza mpaka chuo kikuu na degree amemaliza.
Mpaka chuo kikuu. Na degree ukapata.
Mimi natumaini kwamba wazazi wapo tayari kumwendeleza mtoto pale ambapo ataonyesha nia ya kumwendeleza. Kila mtu amemaliza katika faculty tofauti tofauti. Mimi ushauri wangu kabisa kutoka moyoni mwangu ni kwamba wasomi tusichague kazi. Na katika kuchagua kazi kuna kujitolea. Unajua mtu akimaliza degree hataki kulipwa mshahara wa 300,000. Kwamba bana mimi nitaonekanaje? Mtu anataka 700,000, milioni ngapi?
Milioni.
Kwa hiyo sasa unakuta hizi ajira za kujitolea mtu anapata 300,000, wasomi wengi hawataki. Kwa hiyo mimi ningeshauri wasomi wenzangu
Twendeni tunginja nginja huko yani.
tuende kinjanginja.
100,000 twende.
Yaani ikitokea fursa ya 300,000 twende, ikitokea fursa ya
Twende laki twende.
Ndio. Ndio.
100,000 twende, kwa sababu leo hii wasomi wengi hawana tunasema uwezo au tunasema niseme uwezo, niseme experience.
Umetisha.
Niseme experience.
Umetisha. Kwa hata 60,000 ikipatikana twendeni. Yani sasa hivi
Ikipatikana sawa. Kwa hiyo waende, popote fursa waende.
sawa. Ziza, mpira upo kwako, tumalize.
Basi sawa. Tunashukuru sana ndugu zetu, tunaombea kila la heri. Kama alivyosema ndugu yangu, mabega tuyashushe, na hii ndio ilikuwa Central ya Clouds TV na wasomi ambao tunaombea heri, tukutane nao huko kwenye kila ambacho wanatamani kifike.
Kwenye maofisi ma tax clearance huko, sijui ma clearing and forwarding, tuwaone huko.